Chana kweupe na kijua hiki. Sijapata kuona. Basi huyo mganga wako mwambie, uwe unamwambia awe anakupa hata dawa ya kujificha. Mwanaume yenyewe unamloga nani Madevu? Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Alafu yani sijui Madevu alikupendea nini kimbaumbau kama wewe. Hatari. Uache uchai shofu utakuja kufa. Ilo na sisi hatulogeki mbwa wewe. Jaribu unase. Tumeaga tangu tupo tumboni kwa wazazi wetu. Nyau wewe. Kuharibiana siku na nitamwambia dada.
HC Sound.
Beka, yaani yule mwanamke uliokuwa naye sio mzuri, na usipokuwa makini atakufikisha pabaya. Mimi sihitaji matatizo, lakini yule mwanamke namjua kuliko navyomjua wewe.
We dada vipi we? Unanitaka nini? Acha shobo.
Sikulazimishi uniamini, maana maamuzi unayo mwenyewe.
We dada vipi? Yule ni mpenzi wangu. Hayakuhusu. We fanya mambo yako. Alafu masuala ya kufuatiliana hayakuhusu.
Basi sawa, lakini hichi ninachokifanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
We kama unanitaka, mi sio vitu vyangu. We sio type yangu. Acha kunishobokea.
Sawa, lakini mwenda mbio na tezi marejeo ngamani.
Big boy wala duniga. Bila shida umefika kwa mganga Kisi, naweza nikatibu matatizo yako kisela tu.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida, naomba unisaidie. Na mwanaume nampenda sana, lakini kila siku ni mtu wa kunipa maumivu. Kwa hiyo mganga, nilikuwa naomba usaidie kumtengeneza kama itawezekana.
Yaani mwanamke nzuri kama wewe, mwanamke ustazati, mwanamke una maadili yote, mwanamke mrembo wa kupendeza, wa kung'ang'ania mwanaume chani. Yaani hivyo vitu havipendezi. Yaani bora utafute masela wengine kuliko kujifanya unatafuta unang'ang'ania mwanaume tu muda wote. Umesoma hapo, eh? Umemkariri. Nimepigaje hapo?
Ni kweli mganga, lakini mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo. Yule mwanaume ninamhitaji na nampenda sana, kwa sababu nimetoka naye mbali, nimefanya naye vitu vingi sana. Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie. Nipo tayari kukupa chochote ambacho utakihitaji.
Kweli utanipa?
Nitakupa mganga, lakini natakiwa hakikishe yule mwanaume namweka hapa.
Sawa, naweza nikakutibia, ila na mimi nataka.
Unataka nini mganga?
Na mimi nataka bwana, na mimi nataka. Wewe mtu nzima unaelewa bwana, na mimi nataka ku.
Mganga, bado sijakuelewa unachokihitaji.
Acha bwana, yaani kusema uelewi mimi ninachokitaka chani. Na mimi nataka bwana, mtu nzima we bwana. Na mimi nataka.
Basi sawa mganga, nimekuelewa, nitakupa ambacho nakitaka.
Hayo ndo maneno, na mimi nitakupa dawa. Unaweza ukaenda. Nasikia harufu, nasikia kiki za madufu, anakuja, anakuja Sister P, anakuja, anakuja Sister P. Zbwa.
Okay, huyo hapa.
Okay, sawa. Kwa hiyo itakuwa bei gani?
4,000 tu boss.
Ah, basi haina shida.
Vipi kaka?
Nilikuwa na 10,000 mfukoni. Sioni.
Angalia vizuri.
Hapana mdogo wangu, nitakuwa nimekupa.
Lazima tusaidiane siku, sawa? Achia bwana, ha?
Dogo, hem vuta kumbukumbu vizuri bwana.
Bwana. Umeenda hapo unaniambia mimi ha?
Shemeji Omari vipi?
Mnifahamu vipi?
Bro, nenda.
Nakujua. Wewe si kakake Beka?
Wewe ni nani?
Beka aliniambia wewe ni kakake na mko wawili tu kwenye familia yenu. Nilikujua kupitia kwenye picha kwenye simu yake Beka.
Achana naye dadangu, unahitaji nini?
Dogo, naomba tuheshimiane. Mimi ni mtu mzima unajua.
Kwani shemeji, shida nini kubwa?
Nilikuja dukani kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Nashangaa hela nilobeba mfukoni. Baada ya kufika hapa sioni.
Chukua. Fanya matumizi yako, itakusaidia.
Yangu wenye uwezo ni wachache sana.
Kata lako.
Shika chenji. Sogea hapa. Toka dukani kwangu sikuone.
Shika chenji. Kaenda wapi?
Kwani si nishakuhudumia? Ah, nenda kakangu, nenda. Sogea, nenda. Nenda. Tenga kuiteka hizo za mwili. Chuma wote mkubwa wewe.
Mabona kwenda king'anume. Watu wanakwenda wa mabona kwenda king'anume. Watu wanakwenda wa. Yaani ndo mambo nakokwendaga. Nimepiga ajabu. Mabona kwenda king'anume. Mabona kwenda pa. Mabona kwenda king'anume. Wewe tena una habari ya kuntisha, usintishe bwege.
Nisikilize, nimekuja kwa lengo moja tu. Yule binti aliyokuja hapa kuomba msaada, ole wako umsaidie. Ukimsaidia, kitakachokukuta hutokuja kuamini, na roho yako itakuwa mali yangu. Sinaga kurudia mimi.
Mimi nimekuelewa dada Jini. Mimi naweza nikafanya mazingaombo tu kisera nisiwafanyie chochote. Umekujaje kujaje? Maana sina hiyo.
Sinaga kurudia.
Jamani, wananija majini majini tu. Yaani naona mwanga mwanga kwa Mungu najisikia hata kunya, ngoja niondoke.
Shemeji. Kumbe umeshafika huko?
Blaza, unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu. Mdogo wangu. Nimekuja hapa nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo. Samahani.
Waingilia kwenye mazungumzo yenu.
Nakuja. Dakika moja.
Ndugu yangu.
Naam.
Kwanza nimefurahi sana. Pale umepata chuma.
Shemeji yako yule.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Katika siku zilizonifurahisha, leo ni siku moja wapo. Unamwona yule mwanamke yule? Yule leo nilikuwa nadhalilika kakako. Haki ya Mungu nakwambia.
Acha basi.
Nilikuwa dukani nimeagizia vitu vya 4,000. Nakabidhiwa mzigo naangalia hela sina. 10,000 ilikuwa mfukoni, sikuiona. Unaona? Sasa basi yule jamaa ilibidi anigombeze sasa. Wewe nini wewe?
Nani muuza duka yule?
Nyendo chuma ulete wenyewe. Sio kila kitu kaongea yani mwanangu. Mpaka watu wanajaa pale aibu. Shemeji alipotokea aniita shemu. Aniita kabisa shemu. Unaona? Sasa akasema ah, huyu nani? Ah, nilijisikia aibu akaniita pale. Katoa 10,000. Nampa yule anakata 4,000 yake, nageuka shemeji kashafanyaje? Kashaondoka zake yani. Yaani hata hana shida mambo madogo madogo. Yaani mdogo wangu yule mwanamke kwanza anaekea na hela sana. Alafu kingine kama ametokea kukupenda yule mwanamke mshikilie. Yule anaweza akasaidia hata familia yetu.
Bro, umesemaje? Nataka kuniambia yule nikimfungia ndani maisha yetu yanabadilika?
Unachelewa wapi?
Serious?
Sio kitu cha kuchelewesha mdogo wangu. Mimi nakwambia hii ni bahati. Wachache tu ndio wanatunukiwa hivi na warembo wenye hela zao mwanangu. Umeelewa? Kwa cha msingi mimi nakwambia acha na kila aina ujinga ujinga sijui, achana nao. Sasa yule ndo mwanamke unatakiwa uishi naye. Mdogo wangu sijai kuambia hivi hata siku moja. Mdogo wangu mara nyingi nakukemea kuhusu wanawake, lakini pale shikilia.
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Mimi nitafanya hivyo eh.
Umeelewa? Utaniuzi endapo ukimpoteza yule mwanamke.
Hapana bana. Nashukuru kwa ushauri wako.
Umeelewa eh?
Eh.
Haya sawa.
Yaani nitapambana ili nimweke ndani. Usiwe na wasiwasi bro.
Ukifanya hivyo mimi utanifurahisha mdogo wangu.
Poa bro, karibu bwana.
Ah, poa poa.
Baby, nimekuchelewesha.
Wala hujanichelewesha.
Sasa shemeji, mimi naomba niwaache tu.
Pole bwana.
Nilikuwa na mazungumzo ya kifamilia kidogo, lakini nashukuru tushamaliza.
Karibu.
Nakutakieni kila la heri kwa kweli. Mdogo wangu, zingatia nilichokuambia bwana.
Naam kaka. Poa, nashukuru bwana kwa ushauri wako.
Haya sana.
Karibu tena.
Haya.
Salimie mama huko.
Haya, usijali.
Haya poa. Tangu yule.
Anaonekana mcheshi.
Basi naona tunafanana ndevu.
Aliniambia wa nini huyo? Iye. Aliniambia wa nini huyo? Sina bia. Nachukua bia. Sina ndazi. Nachukua andazi. Hakuna makonde shamba. Kucha, kucha, kucha. Shamba. Hakuna makonde shamba. Anakuja, anakuja. Sister P. Anakuja, anakuja. Sister P. Wow. Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Makonde weka kuwali wako kulipuka himwa. Makonde wako weka kulipuka himwa. Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Yeah. Aliniambia wa nini huyo? Hakuna makonde shamba. Nasikia harufu, nasikia keke za madufu. Anakuja, anakuja. Hivi habari gani tunakuja kutishana tishana we bwege?
Mganga, huko nilikotoka hata si kwema. Nimefika pale nimechimba ile dawa si nimeonekana.
Wewe ndio umefanya makosa kwa sababu mimi nimekukalawila dawa na nikakupa masharti usionekane na watu. Iweje wewe sasa umeenda kujionesha mbele za watu?
Nimeweka dawa nimeonekana kitu gani? Wewe uliniambia nikifika pale mimi nikichimba ile dawa ndo mambo yangu yanaenda sawa. Yaani nimefika pale nimeonekana mimi kuumbuka mtoto mdogo mchana kweupe pale nimeenda kuloga.
Sasa kwani mimi ni wewe? Mimi nimekupa dawa wewe ukaweka usionekane na ng'anume. Wewe umeenda kuweka dawa kwa kujishaua huku kidole juu, ndo maana umeonekana bichwa kaugoko.
Haya bana, sasa hebu niambie unanisaidiaje?
Mimi nina uwezo wa kukupa dawa, nitakupa dawa, ila masharti si unayajua.
Masharti gani?
Masharti uyajui kujifanya mtoto eh.
Bana mimi sielewi, ningekuwa naelewa ningekuuliza masharti gani?
Masharti kama ya kwanza yale. Mara kwanza nilikupa sharti gani? Na sasa hivi ndo sharti hilo hilo lilibadi upate dawa.
Ni huyu. Kwa hiyo wewe mara moja ndo tayari ushanogewa. Kwa hiyo kila ninapokuja tunafanya biashara hapa au ndo tushakuwa na mahusiano?
Mimi na wewe aliyezoea nani? Maana mimi nilikupa dawa wewe ukaweka usionekane na watu. Ina maana mpaka umeonekana na watu, wewe ndo unahitaji.
Lakini mganga, sikiliza, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya biashara. Wewe mimi nimekwambia mimi nampenda yule, ndio maana nakuja kwako na ile nimefanya vile kwa sababu nampenda yule.
Sina maana hiyo. Maana yangu mimi huwezi kupata dawa bila kuliwa kitu. Let's go.
Sasa sikiliza, hii ya mwisho. Ukishinda nenda kutafuta mganga mwingine. Mganga kidogo tu ishanogewa nyo.
Tatizo sio kusema mimi ndo nimenogewa, wewe ndo umenogewa kufanya kitu mbele za watu ili mradi urudi tena upigwe dude.
Mimi nimenogewa kitu gani? Bana twende nisije kuonekana mchawi sawa?
Let's go. Yeah. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, yeah. Mtoto kautaka, mtoto kautaka. Sogea mbele, sogea mbele, ai, sogea mbele, mtoto kautaka, mtoto kautaka, kauleta mwenyewe.